Katika kaunti ya Uasin Gishu.
Serikali imeunda jopo kazi litakalofanikisha vitambulisho vya dijitali maarufu Maisha Namba. Katibu mkuu wa idara ya serikali ya uhamiaji na huduma za raia Julius Bitok alidokeza hayo alipokutana na mashirika ya kijamii ili kujadili kuhusu vitambulisho hivyo. Jopo kazi hilo litajumuisha maafisa kutoka idara hiyo pamoja na mashirika ya kiraia. Jopo hilo limepewa jukumu la kushirikisha umma ili kutathmini athari ya ulinzi wa data.
Wakenya wote watahamasishwa kuhusu vitambulisho vipya vya kidijitali kabla ya uzinduzi wake rasmi. Katibu mkuu katika idara ya uhamiaji Julius Bitok amesema kuwa serikali itawahusisha maafisa wa nyanjani kuwaelimisha Wakenya kuhusu vitambulisho hivyo, hususan baada ya kamati husika kukubaliana kuanza mchakato huo. Kulingana na Bitok, serikali imeweka mikakati ya kuwahamasisha wananchi kuhusu uzinduzi wa vitambulisho vya kidijitali kabla ya kuzinduliwa rasmi. Haya yanajiri baada ya wadau kutoka sekta mbalimbali kulalamika kuwa umma hawajahusishwa kikamilifu kuhusiana na utekelezaji wa mfumo huu wa vitambulisho vipya.
We want to make this process an all-inclusive process where every Kenyan, Kenyans from all walks of life are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID. This time round, we are saying we are not going to go alone as government. We want all the stakeholders, all the partners, including the civil society, including the religious groups, including the private sector. We are saying we all have to come together to be able to implement this very important national digital identity project.
Vitambulisho hivi vinalenga kuboresha usalama nchini kwani vinajumuisha data ya mtu. Vitambulisho hivi pia vitarahisisha idara mbalimbali vya serikali kutoa huduma bora kwa umma.
It's a secure document, and it will be an all-inclusive document that is going to eliminate marginalization of communities. It's going to be all-inclusive for all of us. It's going to capture all what is required to ensure that we have a digital identity for all Kenyans.
Mkurugenzi mtendaji mkuu wa shirika la Amnesty International Irungu Houghton ameelezea kuwa utekelezaji wa vitambulisho hivi vitakuwa na sehemu tatu muhimu ambazo zitashughulikiwa kikamilifu na serikali.
We are very keen to make sure that the design of the UPI and the third generation digital ID, that it is based on three principles. The first is public safety, ensuring that data protection, that your privacy as Kenyans is protected by design, not by accident, but by design. Secondly, that there is inclusion, that for those communities that have been marginalized, denied their right to citizenship, denied their right to a state and to a very identity, that that should not happen in this process.
Imragit Catherine, KTN News, Nairobi.
Eneo la mashariki ya nchi linafahamika mno kutokana na ukame na hivyo